Tafakuri baada ya habari.
Miaka 10 iliyopita, tarehe 26 mwezi Machi imeingia katika historia kwa kuwa tarehe hii ndipo kilipoanzishwa chombo hiki ilipozinduliwa rasmi Tanzania Broadcasting Corporation TBC. TBC ya ukweli na uhakika. Hongera TBC kwa kutimiza miaka 10. Historia ya TBC ni ndefu na katika safari yake imefanya mengi mema kwa Watanzania, wa Afrika na wapenda amani na maendeleo kote duniani. Chanzo cha TBC kilikuwa ni chombo kinachoitwa Sauti ya Dar es Salaam iliyoanzishwa mwaka 1951, kituo ambacho kilikuwa kikirusha matangazo yake zaidi kwa wakazi wa Mzizima, wakazi wa Dar es Salaam, huku makazi yake yakiwa katika mtaa wa Kichwele jijini Dar es Salaam. Baadaye chombo hicho kilibadilishwa mfumo wake na kuitwa Tanganyika Broadcasting Service TBS, iliyozaliwa mwaka 1955, na TBS ilidumu kwa mwaka mmoja tu, ambapo mwaka 1956 TBS ilizaa chombo kingine kilichoitwa Tanganyika Broadcasting Corporation TBC, nayo ilidumu mpaka mwaka 1965 ilipozaliwa rasmi Radio Tanzania Dar es Salaam RTD. RTD iliyotenda mema mengi yasiyosahaulika kwa Watanzania na wapenda haki duniani. Radio Tanzania Dar es Salaam RTD pamoja na watangulizi wake wamekuwa pamoja na Watanzania kwa hali na mali, wakiandika historia wakati na hata baada ya ukoloni. Chombo hicho kipo pamoja na Watanzania. Wakati Tanganyika inapigania uhuru ilishuhudia. Tanganyika ikipata uhuru ilikuwa pamoja nasi. Wakati wa Zanzibari wanaung'oa utawala wa kidhalimu kilikuwepo. Siku ya kuzaliwa kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kilitujulisha. Wakati mwenge wa uhuru unapandishwa kileleni mwa mlima Kilimanjaro, Azimio la Arusha likizaliwa, na hata vyama vingi vya siasa vilipoanzishwa tena mwaka 1992 kilikuwepo. Mchango wa RTD ulikuwa haupimiki, kwani huku ikiongozwa na uzalendo kwa kuyaweka mbele maslahi ya taifa, RTD ilikuwa ikitumia vipindi vyake mbalimbali vya kuelimisha na kuhamasisha wananchi ili kuziunga mkono serikali zote za awamu zote katika jitihada zake za kustawisha uhuru, umoja, amani na mshikamano. Imevitumia vipindi vyake kwa lengo la kutokomeza maadui wakuu watatu wa taifa hili ambao ni ujinga, maradhi na umaskini. Imevitumia vipindi vyake kudumisha utamaduni wa Mtanzania, hususan lugha ya Kiswahili, ngoma za asili na miziki kwa kuzingatia uadilifu.
Kibaden kwa mdachi kule, lakini anachelewa mpira, anafika hapa Beth na mpira ule anaukosea. Mohamed Bakari Tol kule hatari, anakwenda kule
RTD imetoa mchango mkubwa kwa kuziendeleza sekta za elimu, afya, kilimo kwa lengo la kusukuma mbele gurudumu la maendeleo. Na isitoshe, RTD imetoa mchango mkubwa kwa ukombozi wa bara la Afrika kwa kupitia vipindi vyake maalum na ilishiriki kikamilifu katika mapambano ya Nduli Idi Amini mwaka 1978. Hata hivyo, mwaka 2004 RTD kwa lengo la kuimarisha huduma zake kwa Watanzania iliungana na televisheni ya taifa TVT na kuunda chombo imara kilichoitwa Taasisi ya Utangazaji Tanzania TUT. Pasi na shaka sote tunafahamu mchango mkubwa wa TVT kwa taifa hili. Mathalan, kazi kubwa iliyofanywa na chombo hicho wakati wa msiba wa baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere mwaka 1999. Mwaka 2008 tarehe 26 mwezi kama huu ndipo ilipozinduliwa TBC ya leo, TBC ya ukweli na uhakika, ambayo mpaka leo hii inaendeleza uzalendo ule ule wa kuiendeleza Tanzania, ikiwa ni pamoja na kuifanya Tanzania iwe taifa la uchumi wa kati, Tanzania ya viwanda. Ndiyo, changamoto hazikosekani, lakini bila shaka TBC hii chini ya mkurugenzi wake Dr. Ayubu Rioba kwa kushirikiana na wafanyakazi wote wa TBC hatimaye watashinda, kwani wana uweledi Na uzalendo wa hali ya juu kwa taifa hili. Hongera TBC kwa miaka 10 ya ukweli na uhakika.
Na hiyo ndiyo tafakuri yetu ya leo.